Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Waislam, watu wanakuwa wanauliza kila mwaka kuhusu masala ya kufunga na fadhila zilizopokewa kuhusu nusu ya Shaabani. Na cha ajabu ni kwamba masala haya kila mwaka yanajikariri kila mwaka, kana kwamba watu mwaka uliopita na hawakusikia. Kiufupi ni kwamba wataalamu wa hadithi waliokuwa wamezama, wamechopea, wakaenda chini katika ilmu ya hadithi, mabingwa, maimamu kina Sheikh Said Al-Qanubi, wanasema haikuthibiti hadithi yoyote kuhusu kufunga mwezi hii tarehe 15 au nusu ya Shaabani, wala hakuna ibada maalumu. Mtu aliyekuwa na kawaida yake ya kusali usiku kwa kusali aendelee na kawaida yake, na kwa hakika inatakiwa hivyo, mtu asikose kama alivyosema mwenyewe Sheikh Said Qanubi, japo rakaa mbili asikose usiku, siku yoyote, sio siku hii tu. Hakuna kitu maalum kilichopokewa. Hadithi zote zilizopokewa mwenyewe Sheikh Said Qanubi anasema kuna hadithi kama 10, zote ni batila, uongo, zimezuliwa, mtume kazuliwa, za uongo. Hakuna hadithi iliyothibiti. Kwa hivyo tusifanye mambo ya bid'a alikuwa hana maana. Mtu anatakiwa afunge kadiri ya uwezo wake mwezi wa Shabani, anafunga kadiri ya uwezo wake. Sunna imethibiti kufunga Shabani, lakini kuwa ni hususia, kuna hususia kwa mwezi usiku huu, la, hilo halikuthibiti. Au kuna ibada maalum zilizokuwa zimepangwa kwa usiku huu, hilo halikuthibiti kwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ni za uongo za kutunga, hazina haja mtu kuzifuata. Mtu aendelee na ibada yake kama kawaida yake. Anatakiwa Muislamu kwa hakika si lazima, lakini anatakiwa ni vizuri awe hakosi qiyamul layli siku zote, na kufunga mwezi wa Shabani afunge kadiri ya uwezo wake. Na kwa sasa hivi hasa kuna hizi na kuwa imekuja pia ndani yake kuna aya mbedh kwa wale ambao kwamba wanafunga aya mbedh isiwapite, lakini si kwamba kuna hususia hiyo ambayo kwamba wanaizungumza watu ya mwezi nusu ya mwezi wa Shabani, hakuna kitu hicho. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba wanatoa jawabu maulama waliokuwa wamezama katika ilmu za hadithi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.